Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Bwana. Ujumbe wangu kwako nataka kuambia, si kila aliye kwenye maisha yako anatakiwa aendelee kukuwepo. Wengine ni wanatakiwa kupita, hawatakiwi kukaa. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 19, Biblia inasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Anajaribu kutuambia kwamba walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini wamefunuliwa ili ijulikane kwamba si wote walio wa kwetu. Kwa hiyo usidhani kila mtu anafaa kuendelea kuwa kwenye maisha yako. Si kila mtu anatakiwa aendelee kung'ang'ania kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, acha waende wengine, acha vitu vingine viende, acha vipite, kwa sababu vingine vinatakiwa viondoke ili wewe uendelee kuwa salama. Kuna watu wanatakiwa waondoke kwenye maisha yako ili wewe uendelee kuwa salama. Unapoendelea kuwang'ang'ania, maana unang'ang'ania maumivu, unang'ang'ania majeraha. Na watu wengi kinachowaponza ni kwamba anaogopa kuwaacha watu, anaogopa kuachwa kwa sababu tu anahisi labda bila huyo hawezi kuishi, bila huyo hawezi kufanya biashara, labda bila huyo maisha hayataenda. Lakini nataka nikwambie, kuna watu Mungu anaweza akawapitisha kwako kama daraja tu, wewe upitie, afu ukishapita usikae darajani, endelea na safari. Sasa unapong'ang'ania ukaa kwenye daraja, maana na maisha yako yanaishia hapo. Kwa kuna watu Mungu anaweza akawaleta kwenye maisha yako ni kwa mpito tu, ili wakuvushe kwenye mazingira fulani. Sasa usiwang'ang'anie. Kama unaona wanataka kukuacha, usiwang'ang'anie, sababu unapowang'ang'ania unaua maono yako mwenyewe. Neno la Mungu inasema, Yohana anasema walikuja kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Kwa kuna watu wanaweza kaja kwenye maisha yako lakini sio wa kwako. Kuna watu wanaweza kaja kwenye biashara yako lakini sio wa kwako. Kuna watu wanaweza kaja kwenye kampuni yako lakini sio wa kwako. Kwa majira ya wao kuondoka yakifika, usiwang'ang'anie, kwa sababu yamkini majira yao ya kukaa na wewe yameisha. Na yamkini pia wamekuja kwa sababu baada ya kukaa wamegundua hapo wako wrong side. Hapo wamekuja sio mahali pao sahihi. Na wamejishtukia yamkini hawafiti kwenye maono ulionayo, wamejiona kwamba hawafiti kwenye maisha yako, wameamua kujiondoa. Sasa wanapoondoka using'ang'anie sana, usiwalilie, kwa sababu yamkini ni majira yao ya kutoka, kwa sababu hawakuwa wa kwako. Na watu wengi sana wamepitia maumivu na majeraha kwa sababu ya kuwang'ang'ania watu ambao yamkini muda wao wa kukaa pamoja umeisha. Wanaweza kaa ni marafiki, wanaweza kaa ni watu wafanyakazi, wanaweza kaa ni watumishi wenzako. Usiambatane nao kama unaona kabisa mioyo yao inakataa kukaa na wewe. Kwa nini? Kwa sababu walikuja kwako lakini hawakuwa wa kwako. Nashangaa mtu anaweza kaa analia mchumba amemwacha. Yamkini hakuwa wa kwako, na Mungu aliona unakoelekea kwamba huyu hakufai kwa majira unayoendea. Mungu anamuondoa, wewe unaendelea kung'ang'ania. Wengine wanakunywa na sumu kwa sababu tu ameachwa. Nataka nikwambie, wanatakiwa waondoke ili Mungu akuletee watu walio sahihi kwa ajili ya maono ulionayo. Let them go. Let it go. Haijalishi kimekaa kwenye maisha yako miaka mingapi, acha viende, acha waende. Mungu atakupa ukurasa mwingine mpya na watu sahihi ambao wanaweza kakaa kwenye maono yako wakafiti vizuri. Acha kulialia na kunungunika kwa sababu kuna watu wameondoka kwenye maisha yako, hawakuwa wa kwako. Maana kama wangelikuwa wa kwako wangekaa pamoja na wewe. Ile tu kwamba wametoka wamekuacha, maanake sio wa kwako. Walio wa kwako watakaa na wewe, walio wa kwako watapita na wewe kwenye mazingira yote, iwe ni njaa, iwe ni shida, iwe ni dhiki, uwe mgonjwa, uwe na hela, usiwe na hela, walio wa kwako watakaa na wewe. Ukiona watu wanatoka kwako, maana yake yamkini hawakuwa wa kwako. Kwa usitumie nguvu nyingi sana kutafuta kukaa nao, yamkini majira yao yamepita. Usitumie nguvu nyingi sana kuwang'ang'ania wabaki, wakati majira na msimu wa kukaa na wewe umeisha. Kadri unavyoendelea kuwang'ang'ania kukaa na wewe, ndivyo unavyoendelea kuumia, ndivyo unavyoendelea kupata majeraha. Kwa hiyo suluhisho ni kuacha waende, let them go. Yaani usijihurumie kwa sababu labda unahisi labda huyo ndio alikuwa anakupangishia nyumba, unawaza huyu ndio alikuwa ananilipia kodi, unawaza huyu ndio aliyenisaidiaga kitu fulani. Nataka nikwambie, Mungu anaweza kawaleta watu wengine wa kukusaidia, sio lazima awe huyo. Kama majira ya huyo mtu kukaa na wewe yameisha, acha aende. Kama majira bado, Mungu atamrudisha na mtakaa. Lakini kama majira Ya kukaa na wewe yameisha. Using'ang'anie, utaumiza moyo wako, utaumiza nafsi yako kwa sababu tu ya kung'ang'ania. Yohana anasema walikuja kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu, lakini wametoka ili wajulikane kwamba sio wote walio wa kwetu. Na nakwambia kuna watu kwenye maisha yako sio wa kwako. Usiwawekee asilimia nyingi sana ukawategemea. Usiwawekee asilimia nyingi sana ukadhani ni wa kudumu nao. Wengine wanapita, na kwa sababu wanapita huhitaji kuwang'ang'ania. Kila msimu una watu wake. Kuna watu Mungu anaweza kawaleta kwa ajili ya majira fulani tu, yakiisha hayo majira wanaondoka. Usiwalilie, usiwang'ang'anie, kwa sababu majira yao yameisha. Kwa Mungu akusaidie kuona na Mungu akupe macho ya rohoni uweze kuwajua. Yamkini pia unaweza kaona kaa nao, ni bora wawahi kuondoka wasikucheleweshe kuliko wakaendelea kukuchelewesha, unakuja kushtuka baadaye mambo yameshaharibika. Umeshazaa naye huyo mtu, kumbe hakutaka kukua, alikuwa anataka kuchezea tu. Kwa nini? Alikuja kwako lakini hakuwa kwako. Kwa Mungu akusaidie kuwa na macho ya rohoni kuweza kuona ni nani ni wa kwako, nani sio wa kwako. Na wanaotakiwa kuondoka, majira yakiondoka yakifika, acha waende, let them go. Kama ni biashara, acha iende. Mungu akupe mawazo mapya na maono mapya. Mungu akupe watu wapya na wenye maono mapya. Mungu akupe watu ambao ni sahihi kwa majira sahihi, kwa wakati sahihi, ili wakusaidie kwa majira hayo ambayo unapitia magumu. Mungu akubariki na Mungu akustawishe. Let them go.